Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako TheParrotSound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya sita. Zinduna alikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza alijua atapata pesa na jambo lingine alijua atapata mapenzi. Kwa haraka Mariam alichukua simu yake ya mkononi na kumpigia simu hiyo Mr. Mapesa. Punde simu ilisikika kita huko upande wa pili. Alo, habari yako mtoto mzuri Mariam? Sauti nzito ya Mr. Mapesa ilisikika ikisema hivyo baada ya kupokea simu. Habari yangu ni nzuri big boss, mwenyewe Mr. Mapesa, Mariam alisema akinogesha kwa kumwita hivyo Mr. Mapesa. Sauti ya kicheko iliweza kusikika Mr. Mapesa akicheka baada ya kuitwa hivyo. Yes, haujakosea mrembo. Mimi ndiyo Mr. Mapesa mwenyewe hapa mjini. Ukisikia mwingine ujue huyo ni feki kabisa. Okay, sasa ni hivi. Hapa nilipo nipo na mtoto mzuri Zinduna, anahitaji kukuona. We, Mariam, unasema kweli upo na Zinduna? Ya, nipo naye hapa chumbani kwake. Huyo hapa, ongea naye mwenyewe ili uamini. Mariam alisema na halafu akampa simu Zinduna ili aongee na Mr. Mapesa. Zinduna akachukua simu hiyo na kuiweka sikioni, halafu akasema, "Alo, ni Zinduna hapa naongea." Zinduna alisema kwa sauti ya uchangamfu. Mr. Mapesa kwa hakika hakuamini kabisa masikio yake baada ya kuisikia sauti ya Zinduna. Oh, Mungu wangu, ni kweli naongea na Zinduna? Ndiyo, unaongea na mimi hapa Zinduna. Okay, nimefurahi sana kuongea na wewe mrembo. Hebu mpatie simu Mariam. Zinduna akamrudishia tena simu Mariam. Ehe, naona umeamini sasa kuwa nipo pamoja na Zinduna. Yes, ni kweli nimeamini. Sasa jiandaeni huko sasa hivi, namwagiza Brown aje kuwachukua na gari. Poa poa big boss Mr. Mapesa, Mariam alisema na kukata simu yake, halafu akamgeukia Zinduna. Haya sasa, mzee tayari amesha data baada ya kusikia sauti yako. Tujiandae haraka sana, ameagiza gari ije kutuchukua. Basi hakuwa na la ziada tena. Kwa haraka Zinduna akaliendea kabati lake kubwa la nguo na kuanza kuchagua nguo nzuri ya kuvaa. Shosti, unajua leo unaenda kukutana na mtu mkubwa sana. Hebu ngoja nikupe nguo yangu nzuri ya kuvaa, Mariam alisema huku akiondoka chumbani kwa Zinduna Na kuelekea hadi chumbani kwake ili akamchukulia Zinduna nguo nzuri ya kuvaa. Zinduna akabakia ameketi juu ya kitanda chake akimsubiria Mariam. Mungu wangu, naomba unisamee, na pia mume wangu Musa nisamee sana, leo hii naenda kukusaliti. Zinduna alijisemea moyoni mwake kwa sauti ndogo. Kiukweli alijua kabisa kuwa hiki kitendo anachoenda kukifanya siyo kizuri, lakini alishindwa kujizuia. Baada ya muda mfupi, Mariam alirudi tena huku chumbani, huku akiwa amebeba gauni zuri sana la kuvutia lenye rangi ya pinki pamoja na viatu virefu vya kutembelea. Haya shoga yangu, gauni ndio hili nimekuletea kazi kwako, Mariam alisema huku akitabasamu, halafu akamkabidhi gauni hilo Zinduna. Hapo Zinduna akalichukua gauni hilo na kuanza kulijaribu kama linamtosha. Alilivaa mbele ya Mariam. Bahati nzuri gauni hilo liliweza kumkaa vyema kwenye mwili wake, licha ya sehemu za kifuani kumwacha wazi na kumpelekea matiti yake mazuri yenye mvuto kuonekana. Mariam, hii gauni mbona hapa kifuani lipo wazi sana? Hebu angalia matiti yangu yanaonekana. Sasa hiyo ndio fasheni yenyewe Zinduna, wala hata usiogope kulivaa. Hapana, kwa kweli siwezi kuvaa nguo kama hii. Mimi sijazoea kuvaa kama hivi. Zinduna, hebu acha ushamba shoga yangu. Kwa hiyo unataka kuvaa hayo matambala yako aliyokununulia huyo mumeo? Haya ndiyo mapigo ya kimjini, hebu acha kuleta mambo yako shikishamba. Sawa, nimekuelewa, lakini kwa ndani itabidi nivae japo sidiria kuliko kuiacha wazi hivi. Hapo hakuna cha kuvaa hiyo. Mbona hivyo hivyo upo bomba umependeza? Zinduna hakuweza tena kukataa, ikabidi akubaliane na Mariam. Halafu akaendelea kujiandaa zaidi kwa kujipodoa ili aweze kuvutia zaidi, huku akisimamiwa na rafiki yake huyo kwa ukaribu zaidi. Kwa muda huo, Mr. Mapesa alikuwa yupo ofisini kwake maeneo ya posta. Baada ya kumaliza kuongea na Mariam muda ule kwenye simu, kwa haraka sana akamuita mlinzi wake anayemwamini sana Brown, kisha akamwagiza, Brown, hebu nenda haraka sana nyumbani, kachukua ile gari aina BMW uende ukamfuate Mariam, anataka kuniletea Zinduna leo. Yes boss, hakuna shida. Ndani ya dakika kadhaa nitakuwa nimewaleta mbele yako, Brown alisema kwa sauti ya unyenyekevu. Vizuri sana Brown, yaani ndio maana nakupenda sana kijana wangu. Ukienda kuwachukua moja kwa moja walete kule Savana Hoteli. Okay, nimekuelewa vyema. Huku nyuma Mr. Mapesa na yule mlinzi wake mwingine aitwaye Kido wakatoka humo ofisini na kutangulia kabisa huko ilipo hiyo hoteli ya Savana ambayo pia ilikuwa inapatikana huko huko maeneo ya Posta. Mr. Mapesa kwa hakika alifurahi sana kuona na karibia kumpata Zinduna. Gari ya kifahari sana aina ya BMW ya rangi nyeusi yenye vioo vya giza ambayo ndiyo ilikuwa imeandaliwa maalum kwa ajili ya kuja kumchukua Mariam pamoja na Zinduna iliweza kusimama mbele ya nyumba waliokuwa wanaishi wasichana hao. Brown hakuwa mgeni sana maeneo ya huku Vingunguti, kwani zaidi ya mara mbili alishakuja huku kumrudisha Mariam wakitokea kwenye starehe zao. Hivyo Brown baada ya kuisimamisha gari hiyo hakuteremka kwenye gari. Alichokifanya ni kumpigia simu Mariam ambaye pia ni mpenzi wake na kumjulisha kuwa tayari ameshafika na yupo hapo nje ya nyumba yao. Mariam huko ndani alifurahi sana baada ya kusikia hivyo. Haya shosti, gari tayari ipo hapo nje imeshafika. Haya poa, twende zetu, Zinduna alisema huku nafsi yake ikiwa inamsuta kwa hiki kitendo anachoenda kukifanya huko kwa Mr. Mapesa kwa kumsaliti mume wake kipenzi Musa. Zinduna kila anapomkumbuka mume wake Moyoni mwake alikosa amani kabisa. Lakini kwa kuwa nguvu ya shetani ilikuwa imeshamvaa, aliweza kupuuzia. Zinduna alikifunga vizuri chumba chake, na kwa kukwepa usumbufu, Zinduna aliamua kuizima kabisa simu yake na kuiacha humo chumbani ili hata yule wifi yake atakapomtafuta basi asimpate kwenye simu. Baada ya hapo Zinduna na Mariam waliweza kutoka hadi nje ya nyumba hiyo kubwa ya kupanga, huku baadhi ya wapangaji wenzao wakiwa wanawashangaa. Zaidi walikuwa wanamshangaa sana Zinduna, kwani hata siku moja hawakuwahi kumuona akiwa amevaa mavazi kama hayo. Maana wao walizoea kumuona Mariam ndiyo akivaa hivyo wakati akienda kwenye kazi zake huko kwenye viwanja vya starehe. Mariam, unaona watu jinsi wanavyonishangaa? Zinduna alimuuliza Mariam kwa sauti ya chini wakati wakiwa wanatoka nje. Hebu achana nao wajinga hao. Hapa mjini kila mtu ana maisha yake. Sasa sijui watajua tunaenda wapi. Waache, labda watajua tunaenda hospitali kumuona mume wako Musa. Mariam alisema, na Zinduna alicheka sana baada ya kusikia hivyo. Baada ya kufika hadi nje moja kwa moja, waliingia ndani ya gari hiyo, na bila hata ya kupoteza muda Brown akaiondoa kwa mwendo wa kasi sana na kuwaacha watu wote hapo mtaani wamepigwa na butwaa. Zaidi ni wapangaji wenzake na Zinduna na Mariam ndiyo walipigwa na butwaa. Hawakujua wasichana hao wawili walikuwa wanaenda wapi, kwani hata hiyo kuaga hawakuaga, wao walijiondokea tu. Baada ya mwendo wa muda mrefu kiasi kutoka kule Vingunguti, hatimaye gari hiyo iliweza kufika hadi maeneo ya Posta, na Brown moja kwa moja aliegesha gari hiyo kwenye sehemu maalum ya maegesho ya magari kwenye hoteli hiyo kubwa. Baada ya hapo, Brown aliteremka kwenye gari na kuja hadi kwenye milango ya nyuma ya gari hiyo na kumfungulia mlango Zinduna. Kwa hakika siku hii ya leo Zinduna alijiona amekuwa ni kama vile malikia kwa jinsi alivyopata heshima yake kubwa. Macho ya watu kadhaa waliokuwa wapo hapo hotelini, macho yao hayakuacha kumwangalia Zinduna, huku watu hao kila mmoja akikubali ndani ya moyo wake kuwa huyu msichana Zinduna alikuwa ni mrembo sana. Ukichanganya urembo wake wa asili aliyokuwa nao Zinduna, pia na haya mavazi aliyopewa na Mariam, nayo kwa kiasi fulani alichangia kumfanya aonekane ni mrembo sana na mwenye kuvutia. Yaani hata kama angekuwa mume wake Musa hapa, basi nadhani angemsahau kwa jinsi alivyopendeza Zinduna. Brown baada ya kuifunga vizuri milango ya gari, akaanza kuongoza kuingia ndani ya hoteli hiyo ya kitalii na yenye hadhi ya kimataifa. Wanaume wa kizungu na wa Kihindi ambao ndio wengi wao walikuwa wamejazana hapo hotelini, walimwangalia Zinduna kwa macho ya matamanio mno. Mr. Mapesa hakutaka kabisa kuamini macho yake baada ya kumwona Zinduna. Wow, jamani, Mungu wangu, Zinduna ndio wewe kweli? Yani hata siamini. Mr. Mapesa alisema huku akitabasamu na kunyanyuka kwenye kiti alipokuwa ameketi na kushindwa kujizuia, akaenda kumkumbatia Zinduna. Mariam aliishia tu kutabasamu, maana aliona hapa mchezo tayari ameshaumaliza kwa kumsogeza Zinduna karibu ya Mr. Mapesa, na alichokuwa anasubiria hapo ni kupata pesa yake kama vile alivyoahidiwa na Mr. Mapesa hapo mwanzoni. Jamani, hapa naona macho ya watu yamekuwa yanatuangalia sana. Nyinyi hebu nendeni nyumbani, mimi naenda chumbani na Zinduna. Sasa vipi kuhusu ule mpango wetu tuliokubaliana?
Mariam aliuliza hivyo akimkumbushia Mr. Mapesa. Kuhusu hilo wala usijali mrembo, mzigo wako ni huu hapa, Mr. Mapesa alisema na kumkabidhi Mariam mfuko wa karatasi uliojaa pesa kama vile shilingi 1,500,000. Mariam alifurahi sana, akaupokea mfuko huo uliojaa mabunda ya noti na halafu akamkumbatia Brown. Zinduna, acha mimi niondoke na huyu shemeji yako. Nadhani tutaonana tena hapo baadaye. Poa shoga yangu, hakuna shida. Baada ya hapo Brown na Mariam pamoja na yule mlinzi mwingine wa Mr. Mapesa aitwaye Kido wakaondoka zao na kuingia kwenye gari. Huku nyuma Mr. Mapesa akamshika kiuno Zinduna na kuanza kumwongoza kumuingiza ndani zaidi ya hoteli hiyo. Sasa bebi, ngoja kwanza twende chumbani halafu mambo mengine ndiyo yatafuata, au sio? Poa tu, mimi nakusikiliza wewe mpenzi. Zinduna mwenyewe naye kwa siku hii ya leo alikuwa yupo tayari kuutoa mwili wake na kujikuta anamsahau kabisa mume wake Musa. Hata hivyo ule moyo wa kujilaumu nao ulianza kumwingia na kuanza kujuta kwa nini alikubali kuja huku kwa Mr. Mapesa. Sasa nitafanya nini na wakati ndio nimeshakuja mpaka huku? Zinduna alijiuliza peke yake ndani ya moyo wake huku akiingia ndani ya lifti, kwa muda huo akipandisha juu kabisa ya jengo hilo la ghorofa. Kwa upande wa Mr. Mapesa, hii leo ilikuwa ni siku yake ya bahati sana kuona anamiliki Zinduna na kumwingiza kwenye himaya yake. Vipi tena bebi, mbona unaonekana kama vile una mawazo? Unawaza nini? Mr. Mapesa alimuuliza Zinduna huku akimchezea mashavuni. Hamna wala siwazi kitu chochote mpenzi wangu, nipo kawaida tu, Zinduna alisema kwa sauti ya aibu. Okay, naomba ukiwa na mimi usiwe na hofu kabisa, kila kitu kitaenda vizuri. Baada ya kufika juu kabisa ya jengo hilo la hoteli ya kifahari, wakateremka kwenye lifti na kwenda moja kwa moja hadi kwenye mlango wa chumba. Kumbe Mr. Mapesa tayari alikuwa ameshachukua chumba muda mrefu hapa hoteli kabla hata ya Zinduna na Mariam hawajakuja. Karibu sana bebi wangu, hiki ndio chumba chetu ambacho tutakitumia, hivyo naomba ujisikie kuwa na amani, Mr. Mapesa alisema huku akimshika mkono Zinduna na kwenda kumketisha juu ya kitanda kikubwa kilichokuwa humo ndani ya chumba hicho. Zinduna naye wala hakuweza kukataa, alikubali kuketi kitako juu ya kitanda hicho na kuanza kushangaa mazingira ya kuvutia ndani ya chumba hicho ambacho kilijaa vitu vya aina mbalimbali vya gharama kubwa na vyenye kuvutia. Mr. Mapesa akavua shati lake na kubakia kifua wazi. Lundo la mikufu ya dhahabu ilionekana ikiwa imemjaa shingoni mwake. Kwa hakika Mr. Mapesa hakuwa mtu wa mchezo mchezo, alikuwa ni mtu mwenye anayejiweza sana kiuchumi. Haya bebi, ngoja niagize chakula kizuri na kinywaji tuletewe huku chumbani, halafu ndio mambo mengine yaendelee. Mr. Mapesa alisema hivyo huku akiiendea simu ya mezani ambayo ilikuwa ipo humu chumbani na kuanza kuipiga kwa hudumu wa hoteli hiyo na kuagiza chakula na vinywaji ambavyo vinahitajika. Baada ya hapo akaenda hadi kitandani alipokuwa Zinduna na kuketi pembeni yake. He, niambie mtoto mzuri Zinduna, mbona nakuona kama vile bado una wasiwasi? Jamani, mbona mimi sina wasiwasi, nipo kawaida tu. Mr. Mapesa akaanza kumwangalia vizuri Zinduna na kukubali ndani ya moyo wake kuwa leo yupo na msichana mrembo sana. Okay, au unamwaza yule mume wako kule hospitali? Wala hata simwazi yeye. Ni mwazi wa nini sasa? Mr. Mapesa naye akacheka. Unamwaza kwa kuwa ni mume wako unayempenda sana. Zinduna akauvuta mdomo wake kwa dharau. Kama ningekuwa nampenda sana, sasa hivi nisingekuwa hapa na wewe. Hiyo ilikuwa zamani, lakini kwa sasa simpendi tena.
Kiukweli alisema hivyo huku nafsi yake ikiwa na msuta sana kwa kukana kumpenda mume wake Musa ambaye wametoka wote mbali tangu wanaishi kijijini kabla ya hata kuja hapa mjini. Okay, ni vizuri sana mrembo, kwa hakika nimefurahi sana kusikia hivyo. Baada ya muda mfupi, kengele maalum ya mlangoni ikasikika inalia kuashiria kuna mtu yupo hapo mlangoni kwa nje. Huyo bila shaka atakuwa ni mhudumu ameleta chakula na vinywaji nilivyomwagiza. Ni kweli kabisa alikuwa mhudumu ameleta chakula na vinywaji vilivyoagizwa na Mr. Mapesa. Mr. Mapesa akamruhusu mhudumu huyo kuingia ndani ya chumba hicho, na baada ya mhudumu kuingia akaenda kuweka chakula na vinywaji kwenye meza maalumu ya chakula chumbani humo, na halafu baada ya hapo akaondoka zake. Mr. Mapesa akamshika mkono Zinduna na kumpeleka hadi mezani kwa ajili ya kula chakula. Kwa hakika Zinduna siku hiyo aliiona ni siku ya kipekee sana kwa upande wake kwa kula chakula hicho kilichokuwa kizuri sana ambacho hajawahi kula hata siku moja, ndiyo kwanza leo hii anakula. Upande mwingine nao kule Vingunguti, yule wifi yake Zinduna akiwa yupo nyumbani kwake anamsubiri wifi yake Zinduna aje amsuke nywele kama vile walivyokubaliana hapo mwanzo. Alishangaa kuona muda unaenda na wifi yake huyo wala hatokei. Mbona wifi hatokei sasa? Au ndio bado anafua hizo nguo? Mwishowe akachukua simu yake ya mkononi na kumpigia simu Zinduna. Jibu alilopata ni kwamba simu anayoipiga haipatikani kabisa kwa muda huo. Kumbuka hapo mwanzo wakati Zinduna anaondoka na Mariam kwenda huko hotelini kuonana na Mr. Mapesa, simu yake aliizima na kuiacha chumbani kwake. Jamani wifi, vipi mbona analeta mambo ya ajabu? Au simu yake imeisha chaji? Dada yake Musa bado aliendelea kujiuliza peke yake. Baada ya kuwaza sana, akaamua aende huko huko maeneo ambayo ilikuwa inapatikana nyumba anayoishi Zinduna. Kwa bahati nzuri ni mtaa wa pili tu kutoka hapo anapoishi. Baada ya kufika huko kwenye nyumba anayoishi Zinduna, kwa hakika dada yake Musa ndiyo alichoka kabisa baada ya kusikia maelezo kutoka kwa wale wapangaji wengine anaoishi nao Zinduna kwenye hiyo nyumba. Tulimwona hapa ametoka tu na Mariam, sasa hatujui ameenda wapi, kwani ilikuja gari moja ya kifahari sana ndio imewachukua. Mwanamama mmoja alisema akimpa taarifa hiyo dada yake Musa. Wifi yangu Zinduna atakuwa ameenda wapi sasa na huyo Mariam? Na wakati hapo mwanzo alikuwa anamchukia sana, na hiyo gari iliyokuja kuwachukua ni ya nani tena? Dada yake Musa alijiuliza maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. Hapo hapo akaanza kuhisi kaka yake Musa aliyekuwa amelaza kule hospitali huku nyuma anasalitiwa na mke wake Zinduna. Kumbe ndio maana alijidai jioni ya leo hatoweza kwenda kule hospitali kumwona mume wake kwa madai ana nguo za kufua. Kumbe ni muongo, ana safari zake na huyo Mariam. Dada yake Musa alijisemea peke yake moyoni. Baada ya hapo akarudi tena nyumbani kwake na kuanza kujiandaa ili aende hospitalini kumuona kaka yake na kumpa hii taarifa kuwa huku nyumbani mke wake Zinduna amekuja kuchukuliwa na gari ya kifahari na kwenda kusikojulikana akiwa yupo pamoja na Mariam, msichana wa mjini. Kule hotelini napo mambo yalikuwa ni motomoto. Baada ya Mr. Mapesa na Zinduna kumaliza kula chakula, sasa kitu kilichokuwa kinasubiriwa ni kimoja tu, na kitu hicho sio kingine bali ni kukutana kimwili. Mr. Mapesa alianza kumnywesha pombe Zinduna ili aweze kuziondoa aibu alizonazo kwa muda huo, kwani Zinduna alidai anaona aibu kufanya jambo lolote pale. Baada ya pombe kukolea kwenye kichwa cha Zinduna, Mr. Mapesa hakufanya ajizi, alifanikiwa kupata kile alichokikusudia kutoka kwa mrembo Zinduna. Pombe kali aliyokunywa Zinduna kwa sasa ndiyo ilikuwa inampa wazimu wa kujisahau kabisa kama yupo na mtu mwingine ambaye wala hata siyo mume wake, na alikuwa anajiachia kwa kutoa ushirikiano wote kwa Mr. Mapesa. Upande mwingine nao kule Vingunguti, yule wifi yake Zinduna alichanganyikiwa sana baada ya kumkosa Zinduna. Sasa jamani, huyu wifi atakuwa ameenda wapi tena na huyu Mariam? Au ndio ameshaanza kumsaliti kakaangu? Baada ya kuwaza sana, akaamua ajiandae ili aende huko hospitali kumwona kaka yake na kumpa hiyo taarifa kuwa huku nyuma mke wake Zinduna hayupo na amekuja kuchukuliwa na gari ya kifahari. Baada ya kumaliza kujiandaa, dada yake Musa akaelekea kituo cha kupanda daladala na kuianza safari ya kuelekea hospitali, huku akiwa amejawa na mawazo mengi sana ndani ya kichwa chake kuhusu Zinduna huko alipoenda, kama kuna usalama. Tena mbaya zaidi, baada ya kusikia ameondoka na Mariam. Baada ya mwendo wa muda mrefu kiasi, hatimaye dada yake Musa aliweza kufika salama hadi kwenye hospitali hiyo na kumkuta kaka yake huyo akiangalia TV, kwani wodi aliyolazwa ilikuwa ni wodi ya watu maalum kwenye hospitali hiyo ya Dr. Suzy. Musa alifurahi sana baada ya kumwona dada yake. Oh, dada yangu huyo, karibu sana. Nimeshakaribia kaka yangu. Vipi hali yako inaendeleaje? Hali yangu ni nzuri dada, sijui huko nyumbani mnaendeleaje? Nyumbani ni nzuri kiasi kaka yangu. Vipi tena dada, kuna tatizo gani tena huko nyumbani? Mke wako Zinduna ameondoka nyumbani, hajulikani ameenda wapi na ameondoka pamoja na Mariam. Tena mbaya zaidi, kuna gari moja ya kifahari imeonekana imekuja pale nyumbani kuwachukua. Dada yake Musa alisema bila hata ya kupepesa macho. Musa alichanganyikiwa sana baada ya kusikia hivyo. Dada, unasema nini? Eti mke wangu Zinduna amekuja kuchukuliwa na gari? Ndio hivyo kaka yangu, hata sijui ameelekea wapi na hata simu yake pia haipatikani kabisa. Kwa hakika Musa kwa muda huo alijihisi kupagawa sana. Donge zito la wivu lilimkwama kwenye kifua chake na kuhisi mapigo yake ya moyo kama yakitaka kusimama. Dada, hivi hicho unachokisema ni kweli au ndio unataka kunipima imani juu yangu kwa huyu mke wangu Zinduna? Sasa kwa nini kudanganya kaka yangu? Dada yake Musa aliuliza kwa sauti ya upole. Musa alichoka kabisa. Kilichomfanya achanganyikiwe ni baada ya kusikia kuwa mke wake huyo Zinduna ameondoka na Mariam, kwani msichana huyo anajulikana kwa tabia yake mbaya za kujiuza mwili wake huko kwenye viwanja vya starehe. Kingine pia alichomchanganya Musa ni baada ya kusikia kuwa kuna gari ya kifahari sana ndiyo imekuja kuwachukua nyumbani na kuwapeleka sehemu isiyojulikana. Musa alijihisi kupatwa na wazimu. Sasa dada, hapa nitafanya nini? Hata sijui kaka yangu, mimi nimekuja tu kukupatia hii taarifa ili ujue kinachoendelea. Dada yake Musa alisema huku akimuonea sana huruma kaka yake. Bila hata ya kutarajia, Musa alijikuta anaanza kulia machozi kama vile mtoto mdogo. Dada yake akaanza kumtuliza na kumfariji. Jamani kaka yangu, naomba usilie, dada yake Musa alisema huku akimfuta machozi. Hapana dada, hebu naomba uniache nilie. Mwenyewe unajua ni jinsi gani ninavyompenda yule wifi yako. Huko alipoenda najua ameenda kunisaliti tu, Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi. Mara ghafla Dr. Suzy akaingia humo ndani ya wodi aliyolazwa Musa, na alishangaa sana baada ya kumwona Musa analia machozi. Jamani, vipi tena, mbona mpendo wangu analia machozi, kuna nini? Dr. Suzy aliuliza huku akienda hadi kitandani alipokuwa Musa. Lakini dada yake Musa hakusema neno lolote, alibakia kimya. Na hata Musa mwenyewe naye wala hata hakusema neno lolote, zaidi tu aliishia kulia machozi kwa uchungu sana, kwani alimpenda sana mke wake Zinduna. Kwa hakika Musa aliumia sana moyoni mwake baada ya kusikia taarifa hiyo, Kutoka kwa dada yake. Jamani, vipi vipi, kwani mbone hamnijibu kitu? Kwani kumetokea nini? Ni mambo tu ya kawaida dokta. Mambo ya kawaida gani hayo? Sasa mpaka mpendo wangu analia. Dr. Suzi aliuliza tena huku akiwa anamwangalia usoni Musa. Hapo dada yake Musa akabaki kimya. Dr. Suzi akamsogelea Musa hapo kitandani na kumshika kwa upendo wa hali ya juu sana na kuanza kumfariji bila kujua ni kitu gani hicho kinachomliza. Kule hotelini ambapo Mr. Mapesa ndiyo yupo na Zinduna, mambo yalizidi kuwa motomoto, kwani mpaka inafika majira ya usiku bado walikuwa wanajiburudisha kwa mahaba mazito. Oh, asante sana bebi wangu, kwa hakika leo nimeenjoy sana penzi lako tamu, Mr. Mapesa alisema huku akitabasamu na kujilaza pembeni ya Zinduna kitandani hapo. Na mimi pia nasema asante sana mpenzi, yaani nimefurahi sana kwa hiki kitendo ulichomfanyia. Nakupenda sana mpenzi wangu mwa. Zinduna alisema huku akimwagia bonge la busu la mdomoni Mr. Mapesa. Yaani kiukweli leo umejua sana kuniteka. Nitakupa kitu chochote ili mradi tu uachane na yule mume wako. Kwanza mume wako ni maskini, maskini sana, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kejeli. Zinduna akauvuta mdomo wake kwa dharau, halafu akasonya. Mume kitu gani bwana? Yaani sasa hivi ndio sitaki hata kumuona yule fukara, Zinduna alisema kwa sauti ya nyodo. Mr. Mapesa alicheka sana baada ya kumsikia Zinduna akisema hivyo. Okay, nafurahi sana kusikia hivyo baby. Hivi nifanye kitu gani kutenganisha na yule mpumbavu? Kwa jinsi alivyonitoka ndani ya moyo wangu na ninavyomchukia sana, hata ukimuua kwangu itakuwa ni furaha sana, Zinduna alisema kwa sauti ya kilevi, kwani ile nguvu ya pombe kali ambayo alikunywa bado ilikuwa inafanya kazi yake na ndiyo maana alikuwa anaropoka hovyo. Mara ghafla mlango ukasikika unagongwa hodi kwa nguvu. Mr. Mapesa na Zinduna wote kwa pamoja walishtuka. Shenzi kabisa, sijui ni mjinga gani huyu anakuja kutuharibia starehe zetu, Mr. Mapesa aliuliza kwa sauti ya hasira huku akinyanyuka hapo kitandani na kuichukua bastora yake na halafu akachukua taulo na kulivaa na kwenda hadi mlangoni ili kufungua apate kumjua huyu anayegonga mlango ni nani. Kwa haraka sana akaenda hadi mlangoni na kufungua kwa nguvu ili apate kumwona huyu aliyekuwa na ugonga.